Sasa kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayeliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yake na yule ambaye haliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Mtu ambaye haishi kusudi la Mungu kwenye maisha yake, kila kitu ni sahihi kwake na kila muda ni sahihi kwake kufanya chochote ambacho anataka kufanya na mwili wake unajisikia kufanya au marafiki zake wanamuongoza kufanya au watu wengine wanafanya. Lakini ukichagua kuliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yako, utajikuta kwamba hauendi sawasawa na mkumbo wa watu wengine, hauendi sawasawa na mkumbo wa hata mwili wako mwenyewe au vile unavyojisikia. Utajikuta kwamba unaishi katika mipaka, sio tu kwa sababu wengine wanafanya, sio kwa sababu tu inaonekana ni muda sahihi. Unapoangalia kwa mfano, Yesu alichagua kuliishi kusudi la Mungu na akawa na muda wake mchache, lakini ni muda ambao ni effective, umefanya makubwa kwa sababu aliamua kuliishi kusudi la Mungu. Kwenye Yohana sura ya 7 mstari wa 6, watu walikuwa wanaenda kwenye sherehe, wakamwambia sasa na wewe uende ili watu wapate kukuona na nini. Akamwambia no, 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 no. Nyie mnaweza kwenda kwa sababu wakati wenu upo kila siku, lakini wakati wangu haupo kila siku. Mimi sina wakati, yani mimi sio sahihi kwangu kufanya kila kitu muda wowote. Sawa? Na akaeleza kwa sababu gani? Akasema ninaishi kusudi, kwa hiyo ulimwengu unanichukia mimi kwa sababu ninaliishi kusudi, ninashuhudia kazi zake. Lakini kwenu nyinyi kila kitu ni sawa na muda wote ni sawa.